Changamoto tunazokutana nazo, kwa mfano upande wa shuleni ndio changamoto zipo nyingi. Kuna familia ambazo zinatoka katika mazingira magumu sana, hawana uwezo wa kupata zile taulo za kike. Kwa hiyo wao hutumia vitambaa, na vitambaa kwa kawaida sio salama sana, sio vizuri sana kutumia ukiwa shuleni, kwa sababu tunakaa muda mwingi shuleni. Inaweza ikakuletea ukaanza kunuka, ukaanza kusikia mwasho au yani haupo sawa katika masomo yako. Alafu changamoto nyingine, sawa tunaweza tukaletea hizi taulo au pedi, lakini naweza nikazitumia, inabidi nibadilishe. Nikibadilisha siwezi nikaenda nayo darasani nikakaa nayo, lazima kuwa na tanuri la kuchomea zile pedi. Lakini kwa upande wa shule nyingi hivyo vitu haviwepo, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo.
Taulo za kike hazitoshi kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanatokea mazingira magumu. Kwa hiyo wakija huku wanakuja, yani wakiwa katika hedhi zao wanavaa vitambaa na wanakuwa yani hawapo comfortable. Lakini pia kuna jamii ambazo zinazuia watoto kuja shuleni wakiwa katika siku zao, na maanisha wakiwa hedhini. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo changamoto hii ya kwanza ambayo ni upungufu wa vifaa inachangia sana kwa wanafunzi pia kubaki nyumbani. Wengine wanaogopa aibu, mimi siwezi nikaenda shule. Wengine pia kuhusiana na hizo jamii wanawafungia watoto majumbani wasiweze kuja shule kwa kuamini kwamba hawatakiwi kuja shule wakiwa katika siku zao. Hiyo nayo ni changamoto pia. Kwa hiyo wanafunzi wanakosa vipindi madarasani wakiwa katika siku zao. Wengine wanakuwa hawako comfortable, hawako huru, yani muda wote anawaza mimi nitachafuka sasa hivi. Wanakuwa hapo huru. Changamoto ya maji inatutatiza sana au inatusumbua sana sisi wasichana tukiwa hapa shuleni. Mfano tukiwa tunahitaji kubadilisha hivyo vifaa ambavyo vitakuwa vimechafuka, yani maji sio ya kutosha ambayo yatatusaidia katika kujisafisha na kutumia vifaa vingine. Hatuna vyumba maalum vya kubadilishia pedi, lakini tunatumia vyooni mule ambapo sio salama pia. Kwa hiyo matanuri ya kuchomea pedi yanahitajika sana pale msichana atakapobadilisha ile taulo, anatakiwa akaitupe kwenye tanuri, avae nyingine, na ile kwenye tanuri inatakiwa ichomwe.
Katika halmashauri nyingi kulikuwa hakuna bajeti, na sisi kama shirika pamoja na sisi vituo tunashawishi sana serikali kuwe na bajeti ya mlengo wa kijinsia, hasa kwenye yale mapato ya ndani, wahakikishe shule zote zinapata bajeti kwa ajili ya taulo za kike. Hii inafanya mtoto wa kike aweze kujiamini na kufuata mafunzo yake vizuri. Umeona, tumekuwa tukianza vizuri tukiwa wadogo tunapata maksi nzuri, lakini kipindi cha kubalehe kifika tunaanza kushuka katika kupata maksi zetu. Ni kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mazuri kwenye hedhi. Mabinti wengi wamekuwa na wasiwasi, wamekuwa hawana furaha wakati wanapokuwa mashuleni, kwa sababu shule nyingi kwanza hazina vyumba rafiki, hazina taulo za kike, hazina maji safi na salama. Imefanya mtoto wa kike inabidi akae nyumbani kwa kuogopa kuchafuka na kuchekwa na wenzie. Kwa hiyo mimi naiomba serikali na hasa yale mapato ya ndani wajitahidi kutenga bajeti ili taulo zipatikane pale shuleni, watujengee vyumba rafiki, taulo zipatikane, maji safi na salama kwa ajili ya afya ya uzazi.
Sisi kama wadau tumeona sasa, tumeongea na tumekubaliana tunaweza tukafanya program na tuko mbioni kufanya program ya kuweza kutengeneza taulo za kike za kufua ambazo zitagawiwa katika shule za sekondari na msingi. Sambamba na hapo, tutakuwa na elimu pia, elimu kwa wanafunzi, kwa walimu pamoja na wazazi pia kwa ujumla katika maeneo husika ambayo tutafanya nayo mradi huo wa afya ya uzazi. Tumeona kwanza changamoto iliyokuwepo katika shule nyingi ambazo tumezitembelea, watoto kulingana na hali ya umaskini wanashindwa kuweza kuzinunua zile pedi ambazo ni za pedi kulingana na gharama. Sasa tukaona tutashirikiana na wadau wa afya ili tuweze kuona tutatengeneza taulo zipi ambazo zinaweza zikawasaidia, ambazo wanaweza wakawa wanafua na wakazitumia katika kipindi chao cha masomo.
Kuna baadhi ya mabinti zetu unakuta sasa Wanapata hedhi mapema. Tumekuwa yani katika mazingira ya kawaida kuanzia miaka 12 mpaka 16 ndio tunategemea mtu kuingia kwenye hedhi. Lakini tumeona kuna baadhi ya mabinti ambao unakuta mpaka miaka 8, 9, 10, 11 unakuta wanapata hedhi. Na hii inatokana na inategemea na mazingira ambayo wanaishi, inategemea na vyakula ambavyo wanakula na mambo mengi ambayo yanawazunguka. Kwa hiyo nitoe wito huu tu kwamba yani mzazi kama mzazi aichukulie kwamba mtoto anavyoona mtoto anaanza kubadilika, ajue ni vizuri kwanza kumfundisha kuhusiana na hedhi ambayo iko salama, ili anapokuja kuipata imsaidie yeye hasa akiwa shuleni, kwa sababu wengi wanakuwa wanaathirika hata wakiwa shuleni. Nakuta mtoto hajaenda shuleni kwa sababu yuko kwenye hedhi.